Kamera zenye teknolojia ya hali ya juu sasa zitatumika kujaribu kutambua iliko miili ya mama na bintiye walioanguka kwenye Bahari Hindi baada ya gari walimokuwa kudondoka Jumapili iliyopita.
Naam, kwa siku ya saba leo mtazamaji, juhudi za uopoaji hazijafua dafu huku kina cha bahari na hali ya anga zikitatiza juhudi za wapiga mbizi.
Na Raquel Mugai na taarifa hiyo.
Licha ya utulivu wa Bahari ya Hindi ilionekana kumeta chini ya miale ya jua, taswira siyo sawa moyoni mwa familia za Mariam Kigenda na Amanda Mutheu ambao kwa siku 7 sasa oparesheni ya uopoaji imekuwa ni kama kutia kisu kidondani. Lakini tangazo la leo kutoka kwa kiongozi wa oparesheni hiyo Kanali Lawrence Gituma huenda ukafufua matumaini kwa wapendwa wa marehemu.
We are getting an advanced system of remote operated cameras, which will be able, we think, to our estimation, they'll be able to give us a better resolution of the bottom, so that when we are sending people down, then we'll be sure that the risk that we are taking to take people down is commensurate, but not an haphazard one.
Kwa mujibu wa Kanali Gituma, kamera hizo ziko nchini tayari na zitaweza kutumika hapo kesho shughuli ya uopoaji itakapoanza.
The strategy now will be more reliant on equipment and less reliant on physical sending down of the human beings there for verification because of the dangers involved.
Umakinifu ukiwekwa katikati ya bahari, vikosi vya wapiga mbizi vilijaribu kwa udi na uvumba kupekua eneo ambapo gari hilo linaweza kuwa, ikiwa ni shughuli ya kuopoa mili ya Amanda na Mariam. Usalama wa wapiga mbizi umepewa kipaumbele.
Kule ndani kuna mambo mengi, na wanapoingia na paka tu pia tuangazie usalama wao. Kwa kweli kuna mili iko pale chini, mili miwili, lakini pia haitakuwa na faida kubwa sana kuongeza mili mingine.
Because of the recompression, the divers are supposed to go slowly. At each every depth interval of 10 feet, they are supposed to stay there for 3 to 5 minutes so that the bodies can acclimatize. What does it mean in this operation? It means that, and going forward, is that the bottom time is going to be reduced.
Huku kikosi cha wapiga mbizi kutoka Afrika Kusini kikithibitishwa kuwa ni mpango wa familia na kikosi hicho, shughuli ya uopoaji inayoendelezwa na serikali ya humu nchini itakuwa ikiingia siku ya 8 Jumatatu. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.